Ndugu mtazamaji wa huduma hii ya Inuka Pokea Uponyaji, mimi ni mtumishi wa Mungu Clemence Mwandambo, lakini kikubwa katika hili somo ni kuhusu saikolojia. Nafundisha saikolojia. Ninaposema saikolojia, nataka ujitambue. Yaani mioyo yetu, nimekuandalia notes nzuri sana. Mioyo yetu ina siri ya Mungu. Ndani yetu kuna siri ya Mungu ndani ya mioyo yetu. Kwa unatakiwa kuutambua sana moyo wako. Moyo wako una lugha yake. Ndio maana nasema somo la saikolojia. Moyo wako una lugha yake. Kuna kitu moyo unazungumza. Sasa unajua mara nyingi tumekuwa mashabiki sana ya mambo ya nje, lakini hatujakuwa mashabiki wa mambo ya ndani, yani ya ndani yako, kwamba unahisi moyo wako unataka ufanye nini, unahisi mambo gani yaliyoko ndani yako ambayo yanakukwaza usifikie malengo yako. Unaona? Sasa wakati mwingine chukua muda, kaa chumbani kwako, tafuta sehemu tulivu, tembelea mlima kama hivi, eneo kama hili, tembelea eneo kama hili, angalia mazingira haya, zungumza na moyo wako, uione lugha ya Mungu inayozungumza na wewe. Labda nikuulize maswali fulani. Tunasema, je, umewahi ongea au kuwasiliana na moyo wako?
Ukimsikiliza vizuri huyu Clement Mwandambo, ukimwangalia vizuri na ukimsikiliza vizuri, unakuta ni mtu ambaye alikuwa ameokoka na alikuwa anajiita ni mtu ambaye naamini na anafundisha kwamba nikufundishe ufahamu kuhusu Kristo au ujue moyo wako. Ziweko tafakari za kutafakari wewe na moyo wako. Kwa sababu unaweza ukacheka sana kwamba kumbe tafakari, ukishakaa mahali ukawa unatafakari wewe na moyo wako, kitakachokuja ndani ya moyo wako ni Mungu hayuko. Yaani kwa sababu wewe umetafakari, umefikiri, alafu kinachokuja moyoni mwako ni Mungu hayuko. Kama Mungu hayuko, kwa nini usiendelee na mambo yako kama kawaida? Hivi ukisema Mungu pumbavu, ndo anakuwa mpumbavu? Unarudi unakuwa mpumbavu mwenyewe. Ukisema Mungu mjinga kabisa, kwanza Yesu sijui nani, hivi kweli anakuwa ndo hayuko hivyo? Wewe hapo ambaye umejichukulia hivyo na ufahamu wako umeishia hapo, ndo Mungu wako huyo. Kuna mtu mwingine anaacha wokovu kwa sababu ameona kuna wengine wanajiachia. Wokovu ni kana kwamba unambanabana vile. Wokovu ni kama unamnyima uhuru. Angetaka kutongoza dada yule, angetaka kutongozwa na kaka yule. Kwa hiyo kinachotakiwa hapa ni kujiachia. Nitoke niseme Mungu mpumbavu, alafu niende nikafuate tamaa zangu. Kwa sababu unaposema Mungu mjinga ama Yesu mjinga, ukirudi unakuta wewe ndiye mjinga, wewe ndiye ambaye huna ufahamu. Je, ukienda kuzini ndio unakuwa na akili? Kama ni kitu cha akili, kwani usijiachie ukaandika na bango kifuani kwako kwamba mimi nazini sana, kama Mungu hayuko? Weka tabia yako wazi, mimi ni wa hivi. Mimi naweka tabia yangu wazi kwamba jamani, mimi ninamcha Mungu, mimi nitafia katika Mungu, nitafia kwa maisha ya kutenda mema, mimi yatakuwa ni maisha yangu hayo. Na wewe weka mtazamo wako, iwe natembea, iwe nalala usingizi, iwe sijui naishi wapi, maisha yangu yatakuwa ni hayo. Je, wewe maisha yako ni yepi? Ili tukujue. Hatutaki kusikia tu Mungu hayuko, Mungu mpumbavu, Mungu hayuko. Tupe maisha sasa, tuyaishi maisha gani? Oh, turudi kwa babu zetu. Babu zetu waliishije? Walikuwa wanaabudu miungu. Kwa unataka turudi tukaabudu miungu au tukaabudu ndama, tukaabudu nini? Siabudu wewe, tuone matokeo yako yanavyokwenda. Mimi nitakushawishi kwa maisha ninayoishi na kwa Mungu ninayemwamini, nitakushawishi iwe kwa maneno au kwa matendo au kwa maisha, nitakushawishi. Na wewe hebu jaribu kushawishi kwa huyo Mungu wako kwamba huyu Mungu mbaya. Endelea kumpalizia na wewe shetani wako kwamba jamani, shetani aisee, shetani ya shetani mzuri sana. Endelea na wewe kumpalizia shetani, lakini usianze kusema Mungu hayuko, Mungu. Basi tunakuacha ongea lolote uwezalo, lakini kinachokutawala cha kwanza kwenye maisha yako, fedha. Fedha ni jeuri kuliko maelezo. Ukishaanza kushikashika vihela vya uongo na ukweli, najiona kana kwamba wewe una akili, naweza yote. Wako walioshika hela mpaka mwisho, lakini bado wamerudi akasema Mungu yuko.
Alafu wewe ndo unaanza kushikashika tu hela, alafu unasema Mungu hayuko. Nyie acheni utani. Anasema katika Wakorintho wa kwanza sura ya 4, sura ya 5 mstari wa kwanza, yakini habari imeenea ya kuwa kwenu kuna zinaa, na zinaa ya namna isiyokuwako hata katika mataifa, kwamba mtu awe na mke wa babaye. Nanyi mwajivuna wala hamkusikitika, ili kwamba aondolewe. Kwa nini? Kwa sababu fungu la kumi litapungua. Lakini kirudi kwa kina hawa kina Mwandambo, je, tufuate nini? Mungu hayuko, Mungu ni mpumbavu. Tukufuate hivyo ulivyo? Yaani weka kitu ambacho cha kufuata sasa, kwa sababu mimi nakwambia kwamba acha ulevi, acha zinaa, maana inakudhalilisha mwenyewe. Acha uongo, acha dhuluma, acha uharibifu, kwa sababu utakurudi mwenyewe. Mimi nitakwambia hivyo kwamba tenda mema, ukishatenda mema huyo ndiye Mungu. Wewe utaniambia nini? Niache Mungu, Mungu wa hovyo. Haya, nikufuate hivyo ulivyo? Jamani, hii dunia tutaona mengi, tutasikia mengi, na vikundi hivi vimeinuka sana kuanza kukashfu, Mungu hayuko sijui nini. Haya, tuambie nini kiko wewe huko? Yaani tuambie wewe tukufuate hivyo ulivyo na hautakufa huko hivyo hivyo. Habari nyingi zinaongelewa za kijinga ambazo hazina mbele wala nyuma, hazina ramani yoyote, hazina kushoto wala kulia, lakini ni mahabari ambayo yanatengenezwa tu kijinga jinga. Mimi nikwambie, mche Mungu ambaye utapata faida we mwenyewe wazi wazi. Mche Mungu ambaye utatenda mema. Tenda mema, kwa sababu ukitenda mema utarudishiwa mema. Ukitenda mabaya ni kwa ajili yako mwenyewe. Leo hii waweza ukajiona ni mbabe kwa sababu unashika elfu mbili mbili. Lakini hivyo elfu mbili mbili havina lugha hivyo, vitakusemesha tu, vitakufanya uharibu watu wengine, uwafanye vibaya watu wengine, lakini hazitakufikisha hizo elfu mbili mbili ndugu. Hata ukisema mimi ni bilionea, ni elfu mbili mbili hizo hazitakufikisha kokote. Jaribu kugeuza moyo wako na akili yako. Endelea kutafuta fedha kama unaziamini, endelea kutafuta mali kama unaamini, lakini usiseme Mungu ni mjinga, Mungu ni mpumbavu. Utakuwa mpumbavu wewe, lakini sio Mungu. Mungu anabaki vile vile. Yaani wewe nenda kajikate kate, utaondoka wewe, lakini anabaki vile vile wa kuaminiwa. Anasema hata watu wote msiponiamini, mimi nabaki vile vile. Kwa hiyo je, ulivyotukana, umesema Mungu hayuko, umeongea mambo ya ajabu, je, Mungu ameondoka au Mungu amekutokea amesema wewe Mwandambo? Yaani wewe jiue, jifanye chochote, yeye anabaki kimya, yuko vile vile. Utabaki wewe na tafakari zako. Nimemtukana lakini bado, nimefanya hivi lakini bado. Ndugu mwanadamu, uwe na hofu hata kidogo, sio kwa maisha hayo ulionayo.